Eneo la magharibi mwa Kenya linaongoza kwa idadi ya waraibu wa pombe kwa asilimia 24, likifuatwa na eneo la pwani kwa asilimia 14 na kisha eneo la kati kwa asilimia 13.
Ripoti ya hivi punde ya shirika la kukabiliana na uraibu wa pombe na mihadarati NACADA pia imeonyesha kuwa eneo la kati ndilo lenye idadi kubwa ya watu wenye kutumia vileo.
Aidha, ripoti hiyo inaonyesha kuwa mwanamume mmoja kati ya wanaume watatu walio kati ya umri kati ya miaka 15 hadi 65 na mwanamke mmoja kati ya wanawake 16 walitumia dawa za kulevya.
Katika ripoti ya utafiti kuhusu hali ya uraibu wa pombe na mihadarati humo nchini iliyotolewa leo na shirika la kukabiliana na pombe na mihadarati NACADA, eneo la magharibi mwa Kenya linaongoza kwa idadi ya wanywaji pombe kwa asilimia 23.8, likifuatwa na eneo la pwani kwa asilimia 13.9 na kisha eneo la kati kwa asilimia 12.
Is if you look at, for example, the age between 25 and 35. This is the age that we are supposed to be, these are the people that we expect to be the most productive and who are now in employment. The preference rate, particularly for alcohol, for example, is 14%. And these are the people we will find in the workplaces. And these are the people you expect to drive the economy.
Utafiti huo ulibaini kwamba pombe inabugiwa zaidi humu nchini, huku idadi ya wateja wanaokunywa pombe za bei nafuu na zinazopatikana kwa urahisi, hususan changaa, pombe za kienyeji na vileo vingine ikiongezeka.
The above findings are not only worrying, but worth declaring drug abuse a national challenge. This therefore calls for employment of strategies to mitigate the effects of drug abuse. These include enhanced collaboration between the national and county governments in the licensing of alcoholic outlets, as well as strict enforcement of all legislations and regulations relating to licensing of alcohol selling business and other drug control laws.
Ripoti hiyo pia inaonyesha kuwa idadi ya Wakenya wanaotumia mihadarati hususan bangi imeongezeka katika miaka ya hivi majuzi kila wakati, hasa miongoni mwa vijana ambao wanabugia pombe haramu.
What we are seeing is a serious and growing problem of drug and substance abuse in the country. And what we are seeing is the fact that the young population is more into drug use than even the elderly people.
Ripoti hiyo pia inadokeza kuwa umri mdogo zaidi ya kunywa pombe na kutumia mihadarati ni miaka 6. Khalid Abdullahi, Darubini.